Na mimi mama yako naridhia kabisa uolewe. Tena basi nimeshamuita na mjomba atakuja. Huyo mwanaume atakayekuja hapa atakuja kuonana na sisi sote, mjomba wako mimi. Iwe tayari kabisa kwenye moyo wako unataka kuolewa. Sitaki kabisa habari za longolongo nakujua.
Kweli mama, mimi huyo mwanaume nampenda kutoka moyoni, na ndio maana hadi nimekufikishia huu ujumbe. Mimi nimependa sana.
Nimemuita mjomba wako, atakuja, atapokea mahari yako, tusherehekee ndoa yako. Sina kinginecho, ili mradi tu umeshasema unataka kuolewa. Lakini ndoa unaienda kuifuata sio kupika peke yake. Jua kuitunza ndoa. Ndoa ni masikilizano, ndoa ni kuelewana, ndoa ni mavumiliano, ikiwemo na hilo swala la kupika. So unapika unaitwa na Zubeda huko, ndio. So unapika unaitwa na Fatuma huko, ndio. Kaa jikoni kitako, pika chakula. Mwanaume anajitika na kula, mwanaume anajitika na usikivu. Si unanielewa?
Naye jamani, nadhani ugeni bila shaka ndo huyo bwana mkubwa hapo eh?
Mama na mjomba, huyu ndo yule mwanaume yule anataka kunioa, ndo huyu hapa, nimemleta aje kwenu.
Kijana, karibu sana katika familia yetu. Kama alivyosema mwenzio hapo, mimi ndio mjomba wake wa kipekee. Sisi tumezaliwa mapacha, mimi ni Kurwa, mwenzangu ni Doto, tuko wawili tu katika tumbo letu. Kwa hiyo linavyotokea jambo la fursa kama hivi la kuongeza ukoo, tunajisikia faraja kabisa. Labda kabla sijaendelea mbele, mwenzangu, una lolote la kuzungumza?
Mi lolote ninalo. Kakaangu, kama unavyomjua mwanetu katuletea kijana huyu, lakini ni vizuri sana zaidi tumjue huyu kijana, elimu yake, familia yake, yani kiufupi tumfahamu.
Kijana unaitwa nani wewe?
Mzee wangu mimi kwa majina naitwa Ali Suleiman Rajabu.
Ali Suleiman Rajab. Mashallah, imani yetu kabisa haina rongorongo hii. Haina sijui vikao kule nini, nani amfuate mke, nani amfuate mume, mkeka umenyoka huu. Haya. Elimu yako ningependa kuifahamu elimu yako.
Mzee, mimi kwa kweli elimu yangu ni darasa la saba.
Sio mbaya. Darasa la saba sio mbaya. Kuna matajiri kibao tunawajua, ukifuatisha historia zao za elimu wengi wameishia darasa la saba. Si vizuri kuwa mention saizi kutokana na status yao, lakini kikubwa ni utafutaji na bidii. Elimu sio kitu cha msingi sana. Wengi waliofanikiwa kwanza hawajasoma kwa sababu wanakuwa na spirit ya kujiajiri. Unakuta darasa la saba hachagui kazi, anapambana mpaka anagoa, anakuwa tajiri mkubwa kuliko hao wasomi. Labda tungekuja katika upande wa kazi, unajishughulisha na kitu gani?
Kwenye kazi mzee wangu mimi ni ninauza maji kwa madumu.
Sijaelewa. Muuza maji, yani makampuni ya maji, yani kama vile tunavyoona fulani fulani maji ana kiwanda chake, ana supply ya maji, au kuna ile biashara ya Wapemba wanakuwa wanawahi sehemu ambazo miundombinu haijafika, wanaweka matanki yao makubwa, wanasambaza maji mji mzima, yani watu wanakuwa mwisho wa mwezi wanalipa bili kupitia wao. Maji unauzaje? Hebu tueleweshe vizuri.
Mzee wangu mimi na toroli na madumu ya maji, yani nasukuma dumu moja 500, siku nyingine kama maji yakiwa hakuna dumu inafika hadi 2000 moja.
Ogojo
Maji maji.
Ile ya kuuza maji ya kusukuma mkokoteni.
Eh, mzee.
Ile maji madumu ya njano yale, si ndio? Ndio. Sasa mzee, Si kazi mbaya, lakini kwa aina ya familia na malengo yetu hatuwezi kupokea mwanaume wa design hiyo, kwa sababu hii ni familia ya kimasikini. Macho yetu tunamtolea binti hapa, atafute mtu mwenye uwezo atuletee atustiri. Sasa kama wewe unauza maji, gari bovu lifutwe na gari bovu, nani atasaidia hii familia? Yaani kunatokea msiba, katika msiba hakuna hata mtu mmoja mwenye gari. Weli wote pale tumekaa na vibaskeli au marapa matupu. Mama, katika huyu kijana ambaye umemleta, sitaki nigombane naye, sitaki nipigane naye, aende zake kwanza, mbaya mweusi. Ah, usiniambie mjomba bana. Mimi nilikuwa nimetulia nikajua labda kuna umatemate. Hamna umatemate wowote.
Mama.
Nini?
Huyu pia ni mama.
Nini? Mama nini?
Mjomba. Mama mwambie mjomba.
Bana ustazi, katafute sehemu ya kuuzia maji bana. Si hapa tuwezi kukuelewa bana. Una basi haya, ungekuwa unauza maji ungekuwa hata una rangi rangi, tuseme labda uzuri umekubeba. Mweusi fi jumlisha maji. Unauza maji unaonekana uogi. Oya mzee, jikatae baba. Jikatae mapema, usitafute makubwa na mimi saizi ukaona wako wakorofi. Jikatae. Tena iwe mwanzo na mwisho kuja hapa. Weka hapa, hakuna kumsindikiza yule. Kaa hapa hapa. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kwangu. Unaleta mtu anauza maji. Ha? Na kubwa jongo haya. Haya maji haya mtapula nini?
Sasa kwanza ule kijana mimi ananishangaza kiki. Si anauza maji mwenyewe?
Eh.
Hasa mbona mweusi vi?
Cha ajabu unaona hata akioga yataisha.
Ha.
Mimi kosa langu nini? Mimi kosa langu nini? Au kwa sababu mimi maskini? Kwa hiyo hichi ndicho nilichokiambulia hapa kwenu, si ndio? Kwa hiyo umeleta mimi nyumbani kwenu kuja kutukanishwa, si ndio? Kosa langu mimi nini? Kuuza maji? Kuuza maji ndio tatizo? Eh? Wangapi ambao wanaishi maisha ya kawaida na wake zao na vitu vinaenda? Sembuse mimi muuza maji? Eh? Kwa hiyo kwenu matajiri au vipi? Fresh, haina shida. Huko kwenu si matajiri? Poa, haina shida.
Mama na mjomba, mimi na mwanaume mwingine.
Kumbe wewe malaya.
Mjomba, sikilia hivi.
Sasa huyu hujamaliza una mwingine, huyu hajaisha kuna mwingine. Wewe ina maana hapo unaona kada nguro ile.
Mjomba, lakini huwa sasa hivi ana hela mjomba.
Mwanangu, huoni hata aibu? Yaani umetoka utanisha mwanaume mwingine, saa hizi unaleta mwingine. Inamaanisha wote walikuwa nao kwa wakati mmoja.
Ah, haina shida. Weleke, sitachagua hapa mpaka tupate tunaomtaka. Haina noma, mbona baridi barafu? Haina shida mwanangu hiyo. Umechangamka vizuri tu. Safi kabisa. Sawa, mwambie aje kesho.
Sawa mjomba.
Ah, kampigie simu mwambie aje kesho.
Nashukuru. Mjomba.
Usishukuru mpaka nimuone huyo mwanaume kana kufaa. Mwambie aje kesho. Mtoto kachukua tabia zako huyu. Ehe, tabia hizi tabia zako dadangu, hizi tabia za wanaume wengi wengi. Haya, mtoto kaleta mwanaume sasa hivi tumemkataa, analeta mwingine tukikataa. Nani kawapanga? Ana dozen.
Wewe na mimi nilikuwa nimesha.
Sasa huko tumediscuss kwa haraka haraka, tumekubaliana mahali iwe milioni 5.
Milioni 5 naongeza milioni 2, itakuwa milioni 7.
So tatu buzi wa kunu.
Haina shida kuhusu hiyo. Sitaweka hii.
Sasa mfanya sio 15 tu basi hapo.
Tulia bani. Ziwe 15 tu wakubwa. Na huko ni nje. Nda nyingi.
Ila mjomba umeniamini?
Ah, mwanangu umenyoka. Kipengele naleta mimi hapa. Ah, fanyeni 15 na 800,000. Mwanangu injini iko safi haijachanganyikiwa. Tuishie hapo.
Hawa ndo wale watu niliokuambia nakuletea tena.
Shikamoni.
Sasa unawamkiaje hawa watoto?
Ah, mimi namkia fedha zao, siamkii kwamba wao na najua ni watoto, ni wakubwa. Najua kabisa hawa ni watoto, mimi ni mkubwa, lakini fedha zao. Anyway, twendeni kwenye pointi.
Ya saizi mzee mwenzangu.
Salama bwana.
Shikamoo.
Marahaba baba. Naitikia tena marahaba, marahaba kabisa mwanangu. Bila shaka wewe ndo muoaji eh?
Ndio, mimi ndo muoaji.
Sawa sawa. Kwa jinsi unavyoonekana elimu yako hamna form 6 chuo hiyo.
Chuo.
Ukosi masters hapo.
Ipo na degree.
Mashallah, Mungu anipe nyingi, anipe donda nishindwe kuliuguza.
Yaani kaka, nanchosha. Yaani siku zile alipokuja yule wasio kuuliza kitu hawa leo una
Sio hata watu wamenyooka, watu wanaonekana ni wasomi, wana fedha. Haya mambo yaishe, wachukue tu mwenzao ondoke naye tu. Mambo mengine tafanyia mambo ya reception na send off juu kwa juu.
Yaani una bila hata kufanya process wanamchukua tu.
Process si ndio watu washakuja hapa. Process gani? Eti wazee au kuna lolote labda eti jamani. Eti mjomba.
Kwa sisi kwetu tunashukuru sana kwa kupokea na tupo tayari kwa lolote lile.
Okay. Tuko vizuri eh? Wewe bwana safi sana, yani umetulia kweli mshikaji wangu we. Kama Jux. Ili kila mtu achukue fedha yake ambayo haina rongorongo.
Mimi nachotuona kwa pande chukue milioni 5.
Sawa. Haya, kwa hiyo milioni 5. We mama bei gani? Mtoto bei gani? Mie mjomba bei gani?
Kwani tunaolewa sisi, si anaolewa yeye.
Lakini si tulimlea, kwani alijilea mwenyewe huyu? Si lazima tujue mgawanyo hapa hapa.
Ukichukua hela nyingi akirudi hiyo.
Ndo tujue kwa hiyo milioni 5 mimi nachukua bei gani?
Kwa
100,000. Wewe umechanganyikiwa nini? Mimi naenda kuwatimua leo, usiniambie mambo ya 100,000 kwenye milioni 5. Napafuruka sasa hivi. Wewe sema wewe unaolewa, sababu ndo unaenda kupika visheti huko vipopo. Eh, mmeo katoka zake kazini mwezi wa Ramadhani, una kanga yako moja unakuna nazi. Huko ndo unaenda. Haya, wewe kwa tano tukuachie ngapi?
Mjomba alitaja hela nyingi.
Hii tano kwanza, wewe uchukue ngapi? Tano.
Tano dogo, mimi hapo mimi nataka tatu.
Hata tabiba kwa wazee.
Ina waona wewe na mjomba wako mnakolesea.
Sawa, wewe twendeni. Tutoke na hiyo mwanangu utachukua mbili. Utachukua moja 500,000, mimi moja 500,000. Twendeni turudi. Mambo si yes.
Sasa kono. Why?
Kaa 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 dadangu. Huko tumediscuss kwa haraka haraka, tumekubaliana mahali iwe milioni 5.
Milioni 5 naongeza milioni 2, itakuwa milioni 7.
So tatu tu ziwe 10.
Haina shida kuhusu hiyo. Sitaweka hii.
Sasa mfanya ziwe 15 tu basi hapo. Tulia bani. Ziwe 15 tu wakubwa. Na huko ni nje. Nda nyingi.
Ila mjomba umeniamini?
Ah, mwanangu umenyoka. Kipengele naleta mimi hapa. Ah, fanyeni 15 na 800,000. Mwanangu injini iko safi haijachanganyikiwa. Tuishie hapo.
Sawa, tazitoa.
Sasa mjomba, mbona unalia mjomba?
Sijui nataka kufanya nini.